Hapa mechi inayokuja Yanga kumalizana na mechi ya jana, mechi ya Jumapili inayokuja mnaenda kukutana na wajelajela Tanzania Prison. Kwa kikosi chenu kile bado kinaonekana kinajitafuta, lakini kwenye kujitafuta kinapata matokeo. Nafikiri mnaweza kwenda kupata matokeo kwa pila gwaride.
Mimi nadhani moto ndio umeshawaka. Moto Yanga Afrika ndio umeshawaka, na sasa hivi kilichobaki ni kutafuta matokeo katika mchezo wa mpira, kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo matatu. Lakini kama Yanga tumejipanga katika michezo yetu iliyobaki hii mitatu kufika michezo 15, hatutapoteza hata mchezo mmoja, kwa sababu tukipoteza mchezo mmoja, kama nilivyokuambia, tutaanza kuanza kutengeneza mazingira magumu katika msimamo wa ligi. Lazima tupambane. Kama wao wataweza kupambana, maana mpaka kufika mchezo wa 15 watu waache ile alama moja, watuongezee hata alama, kwa sababu katika mbao raundi inakuja kuwa ngumu. Raundi ya pili inakuja kujulikana nani ana timu mzuri, nani kajiandaa vizuri. Na ninakuambia tena, ligi inayokuja raundi ya pili wataanza kurudi kule. Yanga wana timu 8 wamezizamini, kwa sababu kila mmoja amejua mapungufu yake. Raundi ya kwanza alikosea wapi, akiwa mwalimu, akiwa mchezaji, na kila mchezaji ajua sasa hivi ndio wakati wangu wa kujiuza kwenda msimu mjao katika timu nyingine.
Mtani amefanya maingizo lakini anaingia Mpanzu, huoni kama ni hatari nyingine hiyo?
Kwanza uzuri wake hawa ndugu zetu wana matatizo kitu kimoja, wanapenda kumsifia mchezaji ambao bado hajamuona. Mimi kwanza hivi mimi slogan hiyo sina ya kumsifia mchezaji ambaye sijamuona. Na kuambia mchezaji yule ambaye niliyomuona. Uliniuliza siku moja hapa swali la Fadi Bari, nikakwambia siwezi kumzungumzia kwa sababu sijamuona, na siwezi kuzungumza kwa klipu kwa sababu klipu zinawekwa zile ulizopatia, ulizokosea hazionyeshwi. Kwa hiyo kama ameongeza mchezaji mzuri, ngoja amesema tarehe ngapi? Tarehe 21 kesho anaanza kucheza. Tutaangalia ndani ya mechi 5 performance yake. Wewe ukija kuniuliza mimi bwana unasemaje, mimi nitakwambia kama mchezaji ambaye mwenye ubora, nitakwambia mchezaji kwa sababu anamchukua ana ubora. Lakini kuambia tu tumeongeza Mpanzu, Mpanzule, sijui Ngweseke, hii sio bana, mimi sasa hivi siwezi kupata majibu. Ila tusubiri tuone Jumaa ngapi, Jumamosi kesho anapotaka kuanza kucheza nitakwambia Mula, ndugu zetu ameongeza kifaa, au nitakwambia ndugu zetu ashakula cha kichwa tena, kwa sababu wao kila siku wanakula cha kichwa. Wala sasa kujaja ujanja, wanaacha kujaja ujanja. Juzi kwa shabiki wao mmoja wanamuita Doctor, sijui doctor wanamuita sijui doctor sijui nani yule.
Dr. Mo.
Dr. Moa anaanza kuambia viongozi wake, oh, Shema Fonda aitwe, sijui angaliwe na huyu 20 sijui SGR sijui nini, wanaanza wale.
Sema Fondo tatizo.
Yaani pale ndo wanaanza.
Wanaona SGR kwa ishachemka.
Ndo wanaanza wale. Yaani pale ndo wanaanza. Mwakani wale wanafagia tena. Wale mwakani wanafagia tena. Sisi tunaziba vilaka, wao wanafagia. Yaani si kama lami imetoboka tunazima kilaka, barabara inaendelea kutembea. Wao ndo wanaanza. Na kwanza tuko asubuhi. Mechi ya 12 kwa wao, mechi ya 12 washaanza. Huyu hafai. Watapokuja kukaa nafasi ya 3, ya 4, watarudi kule. JSM ana timu 8. JSM ana timu 8. JSM ana timu 8. Kwa hiyo Barabura nikwambie, Jumapili itakuwa tarehe 22 Jumapili tunakwenda kutafuta alama tatu muhimu za kuongezea kwenye alama zetu 30, ito la pointi 33. Sawa eh? 33 kwa 34 kama wao watashinda mchezo wao wa kesho. Sisi kiu yetu kubwa twende raundi ya pili tukiwa na pointi hii moja ambayo wameikalia wao juu. Kwa sababu tunajua raundi ya pili tunaenda kumalizana vipi.
Mnakutana wenyewe kwa wenyewe.
Kuna watu wale waliwafunga wachezaji wao walikuwa hawana vibali.
Tabora United.
Kumbe unawajua eh. Sasa wale watu wale kama walitufunga sie wale, alafu wao waliwafunga tatu. Changamoto ilitokea wapi? Kwenye vibali vya wachezaji. Lakini wale wakaenda kule, mimi na imani wale wanachezea.
Bwana, wananchi nasadikika mnamhitaji Makambo kumrudisha tena.
Hapana, hilo jambo hata haliwezekani.
Eh?
Hakuna jambo hilo. Hatuna jambo hilo. Sisi tusikize kwambie, nikwambie viongozi wa Yanga wanashindwa.
Wa moto.
Viongozi wa Yanga unashindwa kuelewa. Viongozi wa Yanga ukitaka na mchezaji kwenda kumchukua mchezaji, sio kwamba sisi tunapanga, wao ndo wanajua. Huyu wakati huu anafaa kuchukuliwa, huyu anafaa kuachwa. Unataka kujua hilo, angalia Yanga alivyomwacha Juma Shabani. Yanga alivyomwacha Bangala. Hawajaacha wale kwamba wabovu. Wanajua kwamba sasa hivi wakati wa kuchezea Yanga umekwisha. Tuchukue backup wengine wachezea Yanga. Kwa hiyo Makambo ni mchezaji mzuri kwa timu ambayo anayocheza, lakini jambo la kurudi Yanga hilo halipo. Nadhani jambo la kurudi Yanga hilo halipo. Nakwambia hivyo hivyo. Wakati wake ushapita.
Mnatamani mkipata midfielder nyingine pale kati ya kusaidiana na Ligi ya Uchu anapokosekana.
Mimi nadhani kwa msimu tuache kwanza. Kwa msimu 2024 tuache. Twende 25 hapo kwenda 25 kwenda 26. Labda kama kuna mapungufu pale tutayafanyia kazi. Lakini kwa msimu huu tuache. Unajua hii bomoa bomoa timu hii mara nyingi ndio fika mnakuja kuharibikiwa.
Tumtoe huyu tumuingize huyu, ndio kama tuliofanya, kwa sababu unaweza kama tunaweza mchezaji leo mzuri, lakini mpaka anakuja kukliki muda unachukua. Mechi haimsubiri mtu, leo unacheza, kesho unacheza, mwisho wa siku mtakuwa na matokeo mata, mtaanza kulaumiana. Sisi tuliokuwa nao kwa ligi yetu hii tuliokuwa nayo haina shida, tunamaliza nao na ubingwa tunachukua.
Kwa ligi, mashindano ya kimataifa,
Hii ya Tanzania. Mashindano kwa serikali kwa tunapambania alama 9. Japo ngumu, lakini tutaitwa kitu tupambane. Asikwambie tumula mula alama 9 ngumu. Kuzipata zile alama 9 ngumu, lazima tupambane kweli. Tujipange kama mashabiki, wanachama, viongozi, tuhakikishe tunapata alama 9, lakini sio jambo la mzaa mzaa la kukaa tu tunachukua alama 9, hilo jambo halipo. Lazima tupambane.
Alama 9 kama kucheza na Tanzania Prison kuzipata.
Nasemaje? Kama ingalikuwa zile alama 9, kuna timu hapa za Tanzania labda hawa Makolo, sawa eh? Unawaleta Azamu, unawaleta Singida, hizi zinapatikana. Sio, unanielewa ninachokuambia? Yaani alama 9 za klabu bingwa kwa haraka haraka kutaka kuzungumzia kiurahisi, labda Makolo wangelikuwa wapo kwenye kundi letu, tunachukua 3 za uharaka kabisa tunazichukua, sawa? Kwa sababu klabu bingwa kila mmoja anakuwa na akili yake. Wao tunawaza kwamba tutakuja kuchukua pointi 3 na wao wanatuwazia sisi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tutajipanga kuhakikisha alama 9 zile tunazipata kwa jasho na damu. Hazipatikani kirahisi kama ile moja ambayo ilipatikana Kongo. Ile pointi moja ilipatikana Kongo sio rahisi. Wachezaji hawakukata tamaa. Wangalikata tamaa dakika 4 zile za nyongeza, maana tulikuwa tunapoteza mchezo wa 3. Lakini akasema aishi mpaka ishe. Kanyaga twende kwao. Tukapata goli la kusawazisha. Kwa hiyo hata zile mechi zinazokuja tutahakikisha tunapambana kwa jasho na damu. Tukubali tusikubali, mechi hizi tatu mbili za Dar es Salaam, Benjamin Mkapa lazima ijae. Yaani lazima tujaze uwanja. Kwa sababu tujaze watu waonyeshe kwamba hawa kuna kitu wanakitaka. Lakini leo tunakwenda kama kwenda Makolo jana watu 30 wale kule. Hapo tutapotea. Lazima tuhakikishe. Na hii hamasa tuianze sasa. Tunacheza klabu bingwa lakini akili yetu iwe klabu bingwa. Tunacheza ligi kuu ya NBC lakini akili yetu iwe wapi? Iwe klabu bingwa. Tusijisahau tukajilei sana kwenye ligi. Wewe tuna mechi ngumu zijazo. Hizi za nyumbani za kawaida tu. Unaweza kucheza hata siku mbili kila baada ya siku mbili. Lakini klabu bingwa barani Afrika ni mashindano magumu. Lazima tujipange kuhakikisha alama 9 tunazipata, tuanze kutoa maneno ya wale waandishi wa ovyo. Wale kutuzungumzia ovyo. Kwa sababu kuna waandishi nchi Yanga hawaitakii mema. Ifanye jema gani? Wao wanaiongelea mabaya tu. Yanga ifanye jema wanaojua wao, wao wanaiongelea mabaya. Lakini mwisho wa siku wakienda nyumbani kwao wamelala huko shavu wangu, wanajua hawa Yanga tunawasema, lakini unajua kuna kitu wanatuonyesha hawa. Umeelewa? Wapo wachambuzi ambao ukisikia ukiwa unamsikiliza kabisa, unajua mchambuzi hapa anazungumzia mpira, wewe mwenyewe unapata kitu. Unaona? Hata mashabiki wenzetu kuna wengine ambao wanapenda tunajiponda si wenyewe. Unakuta huyu mwenzetu lakini hapa ameteleza, lakini mwashiku tunasameheana, tunajenga Yanga yetu, maisha mengine yanaendelea.
Yanga kwanza
Mambo mengine baadaye. Sisi kama akali wa mwenyewe slogan yetu kwanza, ukija hapa kwanza Yanga, mambo mengine baadaye. Ili uwe Yanga kwanza njoo ulipe 29 hapa kadi ili ndio itukane Yanga. Kuna mtu anaitukana Yanga eti kwa sababu tukavaa jezi 50,000 anaitukana Yanga. Unaitukana Yanga kwa jezi 50,000. Unajua mfumo wa klabu ukoje? Nunua jezi 50,000 wakati huo tafuta kadi 29,000. Ili unavyoisemea Yanga, unajua wewe unaisemea Yanga. Hivyo umeshaambiwa haya, wewe njoo Yanga, tuonyeshe kadi yako. Tawi gani?
ndio unatiwa makofi.
Ndio anachezea kibao. Maana kuna mtu siku moja tunachezea vibao kule Chamanzi. Tukamwambia wewe unatukana mchezaji, wewe una kadi. Oh, mimi nanunua jezi. Nikamwambia wewe vipi? Mfumo wote unatakiwa upitie, jezi ununue na wanachama uwe wewe. Ukisema ndio jezi wanachama namwachia nani? Kwa sababu uwekezaji ambao la kwanza nakwambia wale wanachama wengi. Wewe unasema umenunua jezi maana yake ni nunua jezi na wanachama uwe.
E bana, kituo kinachofuata kutoka sasa na Tanzania Prison.
Yeah.
Naomba tukutane uwanjani siku ya mechi.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakutana na pointi tatu tunazipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu vile vile.
Shukrani sana.
Asante.
E bwana, nyuma ya kamera ni Mula 28 hapa.